Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala amekataza wala taqrabu zina, msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika jambo hilo limekuwa ni uchafu na ni njia mbaya kwenda. Qala al-allamatu Abdurrahman Nasir as-Sa'di, amesema al-Sheikh al-Allama Abdurrahman alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, an-nahyu an qurbanihi ablaghu min an-nahyi an mujarrad fi'lihi, katazo la kule kukataza watu kukurubia tu hicho kitendo, basi kule kukataza kukurubia, katazo hilo limefikia mbali zaidi kuliko mujarradi wa kukataza kukitenda kile kitendo. Hakuambia Allah watu kwamba msizini, kawaambia msikurubie. Lile jambo tu la kukurubia kile kitu msikurubie, basi katazo hili linakwenda mbali zaidi kuliko angesema msizini. Lianna dhalika yushmilu an-nahya an jami'i muqaddimatihi wa dawaihi, kwa sababu kusema kwake hivyo Allah kunakusanya katazo ya mambo yote ambayo yanatangulia kwanza kuliko kile kitendo cha zinaa, wa dawaihi, na vile vyote ambavyo vyapelekea katika jambo hilo la zinaa. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukubwa na ubaya wa suala zima la zinaa. Tunaunasihi umma, tunawanasihi vijana, tunajinasihi wenyewe, tunawanasihi wazazi ambao wamekuwa hivi sasa hata majukumu yao kwa watoto wa kike na wa kiume hawayajui tena katika dini. Hawaangalii hatari ya jambo hili, wanaangalia tu kwamba mwanangu atafika digirii huko anakokwenda kulala kambini huko, au huko university atakapokwenda huko, au huko skuli atakapokwenda huko, hata kama atazini, hata kama atalewa, hata kama atafanya uovu wowote, yeye kafumbia macho hayo, anachoangalia kwamba mwanawe asome, amalize, apate digirii, aweze kufanya kazi. Masomo gani? Masomo yenyewe ni hayo ambayo hayampi takwa, hayampi takwa.